Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Yes, tunaongea na wadau wa soka kutoka maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam, tukishuhudia tayari msimu umetamatika, jana umefungwa na ligi zote, sidhani kama kuna ligi ambayo inaendelea au kombe lolote ambalo linaendelea. Huyu ni mdau ambaye mara nyingi, mara kadhaa umezoea kumuona kupitia chaneli yetu. Anapatikana hapa Karume na ni mfanyabiashara pia. Tutaongea naye vitu vingi sana. Pia ni mdau wa Simba Sports Club. Habari za asubuhi bwana.
Namshukuru Mungu za leo brother.
Shwari kabisa.
Ya, shwari sana tu.
Bwana, msimu umetamatika, lakini pia tunashuhudia Young Africans akichukua makombe yake mawili. Jana ilikuwa fainali ya aina yake. Azam FC katika vijiwe huko, lakini pia katika maongezi ya watu wanasema hana tu bahati, lakini jana ilikuwa ni nafasi yake. Tajitambulisha then tutaanza kuchangia mjadala moja kwa moja.
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni shabiki wa Simba na mechi ya jana nimeiangalia na ligi nimeiona kwamba imeisha vizuri. Mimi ninachoweza kushukuru Mungu tu kwamba kama shabiki wa Simba ni ligi ambayo imeisha kwa kunipa mimi changamoto, kwa sababu mimi ndani ya miaka 4 iliyopita ilikuwa mtawala wa kuchukua ubingwa huu mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wenzangu wamenijulia na wamekuja kuchukua mara 3 mfululizo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu na lazima tuheshimu mamlaka za mpira zinazoongozwa na Rais Karia chini ya TFF. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi binafsi na enjoy bado, kwa sababu sijaona kama kuna kitu ambacho kinanikwaza baada ya ligi kuu kuisha na baada ya mechi ya jana ambayo imechezwa katika finali ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama wadau wa mpira tuna enjoy sana, ni watu tu ambao tunatakiwa sasa tutoe maoni yetu kuelekea ligi inayokuja na kuweza kujipanga. Baadhi ya vilabu hususan klabu ya Simba inapaswa ijipange sana kuelekea katika mashindano yanayokuja, kwa sababu target zetu nyingi kwa msimu wa mwaka huu zimewekwa na viongozi hazijatimia kwa sababu tumekaa katika ligi ambayo ina ushindani na ligi ambayo ina wadau nao wanafanyaje, wanasupport vyao, wanacheza mpira na wanaviheshimu vilabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kama mshabiki wa Simba niseme tu basi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya tatu kwenda katika kombe la shirikisho na vile vile kuweza kujipanga zaidi, kuweza kuenjoy zaidi katika msimu unaokuja wa ligi kuu, kwa sababu mtu asikudanganye mtangazaji, ligi ndio kila kitu. Ligi ndio mashindano mama. Ligi ndio yenyewe katika nchi. Unapoidharau ligi kuu maana yake umedharau na mashindano mengine. Ligi duniani kote haidharauliwi, hata ikiwa ina hela ndogo, ina taji dogo, lakini ni lazima ligi kuu iheshimiwe kwa mujibu wa FIFA. Na wengi hawajui tu, ligi ni sheria za FIFA 17 zinatumika kwa asilimia nyingi. Mashindano mengi wanatumiaga kanuni. Ndio maana umeona kama ingekuwa mechi ya jana ni ligi ya ambayo inasimamiwa na FIFA katika sheria 17, nadhani isingehamishwa hivi hivi, nadhani kanuni zinabana. Lakini kwa sababu ni mashindano, imeweza kuhamishwa, finali imeenda kuchezwa katika mji wa Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo ambalo naliona kabisa kwamba mimi binafsi lazima klabu yangu naishabikia ichukue ligi. Ikichukua ligi mimi ndio naenjoy. Kama klabu na haijachukua ligi mimi siwezi kuenjoy zaidi. Kwa hiyo kwa kukosa ligi kuu taji lake na kuweza kukamata nafasi ya tatu, basi niweze kushukuru tu, lakini pia ni moja ya changamoto kwangu mimi, imenipa kujiuliza. Kwa hiyo yote kwa yote niwapongeze ambao wamechukua nafasi ya kwanza Young Africa, niwapongeze pia Azam kwa kuchukua nafasi ya pili, lakini pia na mimi kama mshabiki wa Simba nijipongeze mwenyewe na kujipanga zaidi kuweza kuleta ushindani katika msimu unaokuja zaidi na zaidi. Lakini pia nimpongeze Mama Samia kwa kuweza kusimamia mpira wa miguu Tanzania vizuri, na pia nimpongeze Rais Karia kwa kuweza kusimamia kamati zake za mashindano ndani ya TFF. Amesimamia vizuri sana, mimi sina kilio chochote. Kwa upande wa waamuzi nimeenjoy, kwa upande baadhi ya washiriki pia ya vilabu nimeenjoy, vinafika kwa wakati, kwa sababu ndio msimu ambao sijaona klabu ikilalamika na saa 8, sijui klabu ikilalamika maana mimi nimepangwa sijui saa ngapi, sijui masaa. Nimeona katika ligi ambayo tumecheza katika msimamo wa kukubaliana masaa 72 timu zimecheza na bila kulalamika chochote. Kwa hiyo pongezi zao kwao ziende kwenye bodi ya ligi pia, na pongezi pia ziende kwa baadhi ya washabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania na wanachama na wengineo na wadau kiujumla. Tuna ushirikiano mzuri na wachambuzi wa media zote ambazo zinachambua mpira wa miguu mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni moja ya pongezi ambazo mimi nimeziona niwape, wanastahili kwa ujumla kwa nchi nzima ya Tanzania na kusimamia ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaitwa maarufu NBC Premier League. Yeah.
Jana watani wako Young Africans wamebeba ubingwa tangu mdhamini CRDB ameingia, ndio kwa mara ya kwanza yeye anaingia anachukua ubingwa. Mchezo uliuonaje? Ni mchezo mgumu, tulishuhudia mikwaju ya penalty, ubora wa golikipa wa Azam FC, Alifanya saving moja za hatari sana, ndio habari ya mjini hivi sasa.
Hiyo yote kwa yote anapewa pongezi kubwa yule aliyochukua taji. Siku zote kwenye mashindano, kwenye fainali ukicheza lazima ujue target zako ni kuchukua kitu fulani. Sasa target za Azam ilikuwa ni kucheza mpira na kuonyesha save, lakini target ya Yanga ilikuwa ni kuchukua taji. Ndio maana unaona wakati wanacheza Yanga Africa wanafika dakika ya 90 wanapiga penalty. Umeona kina Aziz Ki wanakosa mara ya kwanza. Zile duniani kote timu ambayo iko vizuri katika mashindano ikienda kucheza ukifika dakika za penalty, maana yake unatakiwa uongeze umakini zaidi kuliko hata ule ambao ulikuwa umecheza. Kwa hiyo Azam walikosa umakini katika kucheza mpira ndani ya dakika 90 na katika kupiga penalty, lakini Yanga wamekuwa makini zaidi. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo ilipaswa kuwa sasa ni fainali nzuri na mashindano mazuri na kwenda kutangaza kwamba tayari kuna baadhi ya mashindano vilabu haviyadharau vinacheza kwa 100%. Lakini pia ubora wa Yanga umeonekana katika pichi na ubora wa Yanga umeonekana katika kupiga penalty. Sio dhambi kusema kweli, lakini jambo ambalo mimi inaniumiza kama shabiki wa Simba kumuona Yanga anacheza kwa kiwango cha juu na anachukua taji na anapiga penalty vizuri. Ni kitu ambacho mimi kimeniumiza kama shabiki wa Simba, lakini kimpira basi wameplay part vizuri, wamechanga karata zao vizuri, wameenjoy. Azam walikuwa wanacheza ni timu ambayo kama vile inasubiria kitu fulani kije, yani bahati ije kwa kuto kuionyesha uwezo ndani ya pitch, kwa sababu ukiangalia toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Azam hawajashambulia, hawana shot on target hata moja. Lakini ukiangalia Yanga walikuwa kama wanahitaji kitu fulani hivi katika kupata shot on target nyingi, ni golikipa wa Azam ana save. Sasa golikipa huwa mara nyingi sana anatoa save, lakini zikiwa nyingi sana na kwa anachoka. Kwa hiyo umeona hata Yanga wakati wanacheza wameonekana kabisa kisaikolojia wako sawa kwamba ili taji wanachukua tu, sababu wanaocheza naye ina maana hata ukimfanyia makosa matano yeye haji kukuadhibu. Kwa hiyo ni moja ya nini ya kuenjoy. Ndio maana unaona hata shabiki wa Yanga walikuwa wanasubiria tu dakika zao zitimie na filimbi ya mwisho ya penalty ije washangilie. Alipokosa Aziz Ki penalty, amekosa Baka penalty, hawajanungunika baadhi waliokuwa nao katika kuangalia ile mechi. Walijua tu Azam nao nani watakosa, kwa sababu target za Azam zinaonekana katika kuchukua mataji bado hazijawa sawa. Lakini kwa mchezo wameonyesha mzuri, lakini pia unapocheza mpira wa miguu ujue unacheza fainali. Unapocheza fainali maana yake lengo lako ni taji, sio kucheza vizuri sana, sio kutoa save nyingi. Lengo ni taji. Kwa hiyo Azam FC jana wamekosa bahati ya kupata taji na kutokutambua kwamba ni timu inahitaji nini. Lakini Yanga wakajitambua wakaweza kupata, kwa sababu mimi nilikuwa nasubiria Yanga wakose taji la pili ili angalau niwabeze sasa kwamba katika mafanikio ya Yanga wamepata taji moja, maana yake mawili wamekosa, Ngao ya Jamii na NBC na nani Azam Federation, na unakuta pia na nani na ligi kuu ya NBC. Ni vitu ambavyo unamuona kabisa kwamba Azam Yanga alikuwa navyo. Kwa hiyo baada angeviachia ningepata kidogo cha kujisemea, lakini kwa sasa nimebanwa kuzungumzia chochote juu ya Yanga Africa. Nasubiria tu sasa baadhi ya vilabu vije vinyofoe wachezaji pale Yanga ili angalau Yanga nao waanze moja, ili maisha ya mpira tuwe nusu kwa nusu, itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo siwaombei mema Yanga Afrika, naombea mabaya kwenye kutoka kwa wachezaji wale ambao walikuwa ni wasumbufu kwangu, ambao wamecheza ligi vizuri. Kwa sababu ukimwangalia kama mtu Aziz Ki, Pacome, Yao Yao ambaye mimi namuita Oya Oya, umeona, ukirejea kwa Diarra, mimi natarajia hawa watu kama watafanikiwa kuchomoka, Yanga itaanza moja kuleta wengine. Naweza nikapata kidogo faraja fulani katika kufuatilia mpira Tanzania vizuri. Lakini kama watabakia nao zaidi, basi nitakuwa mimi naumia, kwa sababu ni watu ambao naona wanajituma ndani ya pichi, wanacheza vizuri, lakini nina imani na mimi pia ninakuja kukaa vizuri mwakani sasa.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.